Karibu tena katika hii chaneli hii. Kwa leo tunajifunza kuhusiana na kitu kinachoitwa matambiko, ambapo matambiko au kwa swali lake linaweza likaulizwa namna kama ifuatavyo: eleza maana, aina, sehemu, faida na hasara za matambiko. Eleza maana, aina, sehemu, faida na hasara za matambiko, ambapo majibu yake nasema kwamba kwa tutaka tujue kwamba maana ya matambiko nini au matambiko ni nini, ambapo matambiko au tambiko ni sadaka inayoambatana na imani ya kidini inayotolewa kwa Mungu, miungu, wahenga, mapepo na kuendelea. Pia kuna sababu mbalimbali za matambiko, kwa nini watu wanafanya matambiko, ni kutokana na sababu tofauti tofauti, ambapo sababu hizo ni kama zifuatazo. Ya kwanza ni kutoa shukrani juu ya jambo lililofanikiwa, mfano kufaulu masomo, kupata mavuno mengi, kupona kiafya na kuendelea. Pia pili, kuna kuomba msaada fulani, mfano kuomba mvua na kuomba vitu vingine ambavyo vinafanana na hivyo. Pia tatu ni kuondoa janga au balaa fulani kama vile ugonjwa fulani, mfano coronavirus ambayo ni COVID-19 ambayo imetokea kwa kipindi hiki ambayo tunaendelea kukumbana nayo. Pia janga la ukimwi, Ebola na kuendelea. Vile vile kuondokana na ukame, kuondokana na njaa na mafuriko pamoja na vifo na balaa zingine ambazo zinaendana na hizi. Pia tuangalie ambapo tena matambiko hufanya kazi ya kupatanisha wahusika na wahenga. Hufanya kazi ya kupatanisha wahusika na wahenga. Inaweza kuwa ni wahenga, Mungu, miungu, miungu yao na kuendelea. Kwa hiyo inafanya kazi ya kupatanisha wahusika na wahenga. Inawezekana ni wahusika na wahenga au wahusika na Mungu au wahusika na miungu yao na kuendelea. Pia hufanya kazi ya kuzuia matatizo fulani. Hufanya kazi ya kuzuia matatizo fulani hizi ili yasitokee. Pia kutambua au kukiri ukuu wa Mungu, miungu au wahenga. Kutambua au kukiri ukuu wa Mungu, miungu au wahenga. Hapo ni kulingana na kila mtu na imani yake anavyoamini. Pia matambiko hufanya kazi ya kukuza na kuendeleza mila na desturi. Hufanya kazi ya kukuza na kuendeleza mila na desturi za watu. Aina za matambiko. Kuna aina tofauti tofauti za matambiko au aina mbalimbali za matambiko, ambapo haya matambiko hutofautiana toka jamii moja hadi jamii nyingine. Matambiko hutofautiana toka jamii moja hadi jamii nyingine. Lakini aina hizi kuu ni kama vile, lakini aina hizi za matambiko hizo kuu ni kama vile au ni kama ifuatavyo. Ambapo kuna matambiko ya wanyama, mfano nazungumzia mifugo au mawindo. Matambiko ya wanyama ambayo tunazungumzia mifugo au mawindo. Pili, matambiko ya vinywaji au vyakula maalum. Matambiko ya vinywaji au vyakula maalum.
Pia kuna matambiko ya mazao maalum ya shambani. Matambiko ya mazao maalum ya shambani ambayo watu wanafanya matambiko, yawezekana yanawezekana anataka kupata mazao mengi zaidi au mazao yamuongoze katika kufanya kitu fulani, napo inawezekana. Pia matambiko ya ngoma, kuna matambiko ya ngoma au michezo maalum. Matambiko ya ngoma au michezo maalum. Pia kuna matambiko ya watu maalum katika jamii ambao wanatakiwa kufanyiwa matambiko ili wasaidie katika kutatua jambo fulani katika jamii husika. Haya, ni mahala gani sasa pa kufanyia haya matambiko? Kuna sehemu tofauti tofauti ambazo matambiko hufanyika, ambapo matambiko hufanyika. Sio sehemu yote unaweza ukafanyia matambiko, hapana. Matambiko hufanyikia, namba moja naandika kwamba matambiko hufanyikia pangoni. Pia matambiko hufanyikia njia panda. Pia tena matambiko huweza kufanyikia makaburini. Pia huweza kufanyikia chini ya mlima na sehemu zingine ambazo ni maalum kwa ajili ya kufanyia matambiko. Kwa ajili ya kufanyia matambiko. Faida au umuhimu wa matambiko. Kuna faida gani juu ya mtu ambaye anafanya tambiko au matambiko fulani? Anapata nini au anafaidika na kitu gani? Ambapo hapa tunaangalia kwamba matambiko haya hujenga imani kama chombo cha kutatulia matatizo ya jamii kama vile magonjwa, njaa na kuendeleza. Pia kama tumesema hujenga imani kama chombo cha kutatulia matatizo ya jamii kama vile magonjwa na njaa na majanga mengine ambayo yapo katika jamii ili yaweze kutatuliwa. Pia matambiko au tambiko huweza kuendeleza mila na desturi za jamii husika. Huweza kuendeleza au huendeleza mila na desturi za jamii husika. Pia haya matambiko hujenga na kuimarisha mahusiano miongoni mwa wanajamii. Hujenga na kuimarisha mahusiano miongoni mwa wanajamii. Pia licha ya kuangalia faida za matambiko kwamba zipo, pia haziwezi kukosekana hasara. Kuna hasara mbalimbali au hasara tofauti tofauti za matambiko. Na hasara hizo za matambiko, moja, matambiko hujenga dhana potofu katika jamii. Watu waamini nguvu fulani bila kuwa na hakika. Kwamba hujenga dhana potofu katika jamii, watu huamini nguvu fulani bila kuwa na hakika fulani. Yaani wanafanya kitu kwa kudhani kwamba anaweza kasaidika lakini hana hakika. Pia huleta utengano. Kutokana na haya matambiko, matambiko huleta utengano miongoni mwa wanajamii au katika jamii kwa ujumla. Mfano waumini wa dini na wasio waumini wa dini, yaani wapagani. Waumini wa kidini na wasio waumini wa kidini, yaani wale wapagani na kuendelea. Hizi ndizo hasara za matambiko kwa ujumla. Hapa pia kwa hapa somo letu litakuwa limeishia hapa. Tutakuwa tunaendelea na kipengele kingine kwa kipindi kijacho. Pia nipende kuwakaribisha katika Academy TV ambayo inapatikana saizi kwa njia ya YouTube. Unaweza kujifunza masomo mbalimbali ya sekondari. Pia ukitaka kupata video hizi kwa wakati mara baada ya kuingizwa YouTube, ni lazima usubscribe, ulike, ucomment, bonyeza alama ya kengele na kushare pia.
Academy TV ipo kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha sita. Kwa mawasiliano piga namba hizo zinazoonekana katika skrini yako au nitafute kwa kupitia Facebook kwa jina la Academy TV, Academy Form 1 mpaka Form 6 na kupitia grupu la WhatsApp la Academy TV. Nalo pia waweza kuingilia Facebook. Asanteni kwa kunisikiliza. Hapa ndo mwisho wa somo letu.